Beatrice Achieng siyo jina lake halisi, aliye na umri wa miaka 37, anaenda kwa zahanati ya muda akiwa na wanawe wawili, mvulana wa miaka 2 na msichana aliye na umri wa miaka 3. Amejaa matumaini kuwa ziara yake itawaponya ugonjwa wa ukambi ambao wamekuwa nao kwa wiki kadhaa hivi sasa.
Mtoto wangu alikuwa ameambukizwa na measles. Nikajaribu kwenda hospitali, nikajaribu mahospitali mengi, ikashindikana.
Hii si mara yake ya kwanza hospitalini. Baada ya ziara kadhaa kushindwa kuzaa matunda, Beatrice aliamua kutafuta matibabu ya mitishamba kama alivyoshauriwa na rafikie.
Jirani yangu aliona mtoto akaniambia, wacha nikusaidie. Kuna mtu wa kienyeji, mtu wa dawa kienyeji alinisaidia, alisaidia mtoto wangu. Sasa nataka nikupeleke, niku direct penye yuko aende akusaidie. Sasa venye nilikuwa referred kwa huyo daktari wa kienyeji, nilienda akanipatia hiyo dawa kidogo ya kuosha nao mtoto na kumpatia kunywa.
Beatrice hayuko pekee. Magdalene Akeo, ambaye pia si jina lake halisi, ana matatizo kama hayo.
Mimi naona kwa bangi sio mbaya. Mtoto wangu alikuwa anaugua measles zaidi ya mwaka mmoja. Sasa nilikuwa nampeleka hospitali kila mara, lakini nikajaribu bangi, nikaona ikamsaidia zaidi. Saizi measles hakuna.
Ndani ya zahanati tulikutana na Samson Owino kwenye mabano, aliye na umri wa miaka 52. Tabibu wa dawa asili anatayarisha dawa zake, mchanganyiko ambao umepokea sifa na kashfa kutoka kwa watumizi. Kwa miaka 27, Samson amekuwa akitumia majani yaliyokaushwa kwa mti wa bangi ili kutibu ugonjwa wa ukambi. Katika matumizi yake, amekuwa akichemsha majani hayo, akitumia maji yake kuwaoshia wagonjwa na pia kuwanywesha kwa kijiko.
Mimi ni daktari ya kienyeji na nimekuwa nikisaidia watu wengi sana kwa matumizi ya hii dawa hii wanasema ni bangi hii. Kwa vile mtaona venye nimekuwa nikifanya, nikichemusha na nikiosha nao watoto, na ile sababu inachemushwa ili dawa yenyewe ishike moto na ishike ipatane na maji, ndio saa ile watoto wakioshwa na wanapewa wanakunywa, inakuwa ni dawa koo na inawatibu, kwa sababu hiyo hewa ya dawa inaingia kwa mapua zao na inawasaidia kindani.
Ukambi ni ugonjwa wa virusi unaoambukizika na ni hatari kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, watu wasiopungua 200,000 hufariki duniani kila mwaka kutokana na ugonjwa huo. Kaunti ya Kisumu pekee ilirekodi asilimia 88 waliopokea chanjo ya ukambi katika dozi ya kwanza, idadi ambayo ilishuka hadi asilimia 67 kwa dozi ya pili baada ya miezi 9.
We champion conventional medicine, but there are also instance some of the things contributing to lack of some of these children getting the defaulting for the immunization is because either their parents are using traditional medicine instead of conventional. These are herbal medicines, and therefore they are not bringing them in to get their immunizations. And also they are also those who are parents who are seriously religious believers.
Mkurugenzi wa huduma za matibabu katika kaunti ya Kisumu, Daktari Ogola Don, anaonya kuwa hakuna matibabu ya moja kwa moja ya ugonjwa wa ukambi.
The management of measles still is supportive. And supportive, I've said, number one is fever, number two is diarrhea. We give you supportive drugs for that. And number three is nutrition, and then vitamin A.
Licha ya hayo yote, Samson ameshikilia imani yake kuwa bangi ina uwezo wa kuponya ugonjwa huo.
Hii kazi sasa nimeifanya karibu miaka 27. Sio kwa hii eneo peke yake, nimeitwa mahali tofauti sana. Nimetembea umuhumu na mbali na hapa.
Lakini kwa wazazi kama Beatrice, tiba mbadala kama hii ya Samson inaziba pengo ambalo dawa za kawaida zimeshindwa kufanya kazi.
Hiyo dawa ya kienyeji ni nzuri sana, inasaidia, hata ina cut cost, si kitu yenye unatumia a lot of money.
Unaweza itengeneza peke yako kama ushajua venye inatengenezwa na unasaidia nayo watu.
Mmea wa bangi umepigwa marufuku nchini Kenya na pia katika mataifa mengi barani Afrika, ingawa baadhi ya mataifa magharibi yamekumbatia utumizi wa bangi katika matibabu na pia katika masuala ya kujivinjari. Utafiti unaofanyika duniani kuhusiana na mmea wa bangi umeanza kuleta natija, ambapo bangi inaonekana kutumika katika matibabu ya kifafa, maumivu na pia kuondoa dalili za maradhi ya saratani. Lakini katika bara la Afrika, ukosefu wa fedha na pia mila na tamaduni zimeathiri utafiti kufanyika.
Lakini mi kitu yenye naona kwa bangi sio mbaya. Juu nilikuwa na shida ya mtoto. Mtoto wangu aligonjeka measles, nikampeleka hosi. Kufika hosi sikuona matibabu. Kurudi nyumbani, kuna brother yangu mwingine pia alikuwa anatumia hizo bangi. Nikamwambia kama unaweza nisaidia na univute hiyo bangi upulizie huyu mtoto, akaniambia yeye anaweza. Akapulizia huyu mtoto wangu. Sasa sikuona shida venye alifanyia huyu mtoto wangu hivyo, nikaona mtoto sasa ako sawa.
Katika hali ya kawaida, Beatrice Achieng angekuwa mstari wa mbele kupinga matumizi ya bangi, lakini hivi sasa mambo ni tofauti, maana anaamini kwamba huenda ikawa ndiyo tiba pekee kwa wanawe.